Naam, karibu katika sehemu yetu ya tatu na ya mwisho. Ni kwamba huku utafiti kuhusiana na mimba za watoto ukizidi kuzua mjadala kuhusu usalama wao msimu huu ambapo shule zimefungwa katika kaunti ya Kisii, hofu inatanda miongoni mwa wazazi kutokana na kuchipuka kwa maeneo mengi ya kubugia vileo. Watu wengi hasa wavulana pia wanalewa. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Hii ndiyo taswira kamili katika mojawapo ya sehemu maarufu eneo la Bobaracho viungani mwa mji wa Kisii. Eneo hili likiwa maarufu kwa maovu, kwani pombe hapa huuzwa kwa watoto wachanga hususan wavulana, swala ambalo linaonekana kukera wenyeji hapa.
Because wale watoto wenye hawaendi shule, the underage, ndio wanaenda kwa wale mama kukunywa pombe. These dens, watoto wanaishi huko siku hizi mpaka nyasore wanavuta, nobody's even caring. Unaenda mahali unapata ya kwamba there is a place mtoto anatoka kwa nyumba, mzazi ajui, anaenda kucheza hii kamari. Mtoto anacheza up to even 10 11 p.m. Hii curfew kuna watu iliwekewa na kuna watu haikuwekewa.
Katika boma hili mwenyeji ni muuzaji wa pombe haramu, ila ametoroka hapa asijulikane aliko, huku vileo vikipatikana vikiwa vimechimbiwa ardhini ili kufumba macho maafisa wa usalama.
Huyu jamani kama alileta resistance, lakini kupitia na kwa nguvu ya community policing tulijaribu kumkabidhi na akatoroka, lakini hatukumkamata. Lakini lazima tumuinde na tumkamate na aende kotini.
Viongozi pamoja na wanaharakati wakikashifu hali hii, kwani maisha ya vijana wadogo yanazidi kusambaratishwa hapa.
Na sasa unapopata mwenye anaendelea kutengeneza vitu kama hizo akiharibu watoto, inakuwa ni hasara kwetu sana, manake sasa hapo hatukuangi na future ya hao watoto.
Wewe mama mwenye unauzia mtoto mdogo pombe, unamuuzia chang'aa na kunywa, alafu anaimba akielekea kwa mama yake. What kind of a parent are you?
Kinachosikitisha zaidi ni visa vya mauaji ya watu wanaokabiliana na uraibu wa pombe haramu katika sehemu za vileo mashambani.
Kuna kijana mwenye alikuwa akifanya kazi alikuwa vizuri, alipatikana amekufa akiwa ametupwa chini ya kisima. Kuna mwingine pia alikuja akapigwa akapatikana akiwa amefia hapa asubuhi. Na sasa tukiangalia huyu pia mwenye alienda kuokoa, na yeye pia ameuawa hapo.
Huku visa vya wanafunzi kujihusisha na pombe haramu katika kaunti ya Kisii msimu huu wa COVID-19 vikionekana kuongezeka maradufu, washikadau mbalimbali kwa sasa wanasihi serikali kuhakikisha kwamba imepiga vita janga hili bila mapendeleo kushuhudiwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.